Karibu AMECEA, karibu Tanzania, chochea imani ya Wakristo, mzazi wa jumuiya ndogo ndogo, karibu Tanzania, karibu AMECEA, karibu Tanzania, chochea imani ya Wakristo, kujadili utunzaji mazingira, karibu Tanzania.
Umoja wa mabaraza ya maaskofu wa Katoliki wa nchi za Afrika ya Mashariki, karibuni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati linaloundwa na nchi 8 ambazo ni Zambia, Malawi, Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani, Ethiopia na Eritrea, yaani AMECEA, kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 18 mwezi Julai 2022 linafanya mkutano wake mkuu wa 20 huko jijini Dar es Salaam. Nchi ya Jibuti na Somalia zimealikwa kushiriki kama nchi watazamaji. Itakumbukwa kwamba mkutano wa 19 wa AMECEA uliadhimishwa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Tanzania ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA unaonogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui yake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisko, yaani Laudato Si, sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ndiyo mada kuu inayoongoza mkutano wa AMECEA kwa mwaka 2022. Kimsingi, waraka huu unazungumzia kwa muhtasari mambo yanayotokea katika mazingira, injili ya uumbaji, vyanzo vya mgogoro wa kiikolojia vinavyohusiana na watu, ikolojia ya msingi, njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni elimu ya ikolojia na maisha ya kiroho. Mambo makuu matatu yanapaswa kupewa kipaumbele. Cha kwanza ni umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiikolojia, unafsishaji wa tunu msingi za kiinjili za haki, amani na udugu wa kibinadamu, pamoja na mwaliko kwa watu wa Mungu kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha ya binadamu na ni kikwazo kikuu cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Askofu Michael George Mabuga Msonganzila wa jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania na haya ya kusema.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mwaka huu 2022 lina bahati ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa AMECEA, umoja wa mabaraza ya Kikatoliki katika kanda ya Afrika Mashariki. Mkutano huu utaanza rasmi kwa ibada ya ufunguzi itakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, tarehe 10 mwezi wa 7. Mkutano huu utafungwa katika viwanja vya Msimbazi Center tarehe 17 mwezi wa 7. Mkutano huu wa mabaraza ya maaskofu wa AMECEA huu unafanyika kila baada ya miaka 5. Mwaka huu Tanzania tumekuwa wenyeji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi bado yanaendelea vizuri. Mada kubwa katika mkutano huu ni utunzaji wa mazingira na kuona kabisa kwamba ulimwengu ni nyumba mama inayohitaji kuwa na nafasi kwa kila mmoja, na wajibu wa kuwa na nafasi kwa kila mmoja kuishi kwa amani, upendo na umoja. Mazingira yanachukua nafasi ya pekee kama sehemu ya siri kubwa ya uumbaji, na mwanadamu anaalikwa kuyaheshimu, kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza kwa ajili ya kuboresha maisha ya muumbaji na namna ya kuheshimu kwa hali ya juu ukuu wa muumbaji ambaye ndiye Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunasema tutunze na kuendeleza mazingira vizuri? Mwanadamu anaishi sio katika nyumba tu, nyumba tu iliyozungukwa na kuta na mabati na fensi na nini. Ni zaidi ya hapo. Mwanadamu anaishi pia akiwa amezungukwa na mazingira.
ikiwemo miti aina mbalimbali, ikiwemo mito ya maji, yakiwemo matunda na hata wanyama. Haya yote ni mazingira yanayotengeneza ulimwengu kuwa nyumba mama ya kila mmoja. Tumeongelea sana sana juu ya familia, tumeongelea pia juu ya makanisa yetu yalivyo, lakini ujumbe wa Baba Mtakatifu katika mafundisho yake ya hati yake ya Laudato Si, haya yanatuingiza sisi katika kupenda kuendelea kumsifu Mwenyezi Mungu katika kuyatengeneza, kuyaboresha na kuhakikisha kwamba mazingira yanaleta uhai mpya katika maisha yetu. Hatuwezi kuepa umuhimu wa upandaji miti, na ikiwezekana kabisa makanisa yetu yanapaswa kuwa na miradi mikubwa mikubwa ya kupanda miti kila mahali. Inatosha tu hata kusema kila familia ipande miti 5 kila mwaka, au hata ipande miti 20 kila mwaka, itatengeneza mazingira mazuri. Na tutakapopanda miti 20 kila familia kila mwaka, na tukahakikisha kwamba imekuwa na kila mwaka tunaongeza, kwa hakika tutatengeneza mazingira yetu na hata kubadilisha ongezeko la joto linalotishia kuongezeka mwaka hadi mwaka, kwa sababu palipo na kivuli panapunguza digrii ya joto kwa hali ya juu kabisa, na mwanadamu ataishi kwa amani, na ataishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo familia zetu ziwe pia ni vitaru vya kuendeleza mazingira mazuri, kazi aliyoianzisha Mwenyezi Mungu kwa kuwaumba Adamu na Hawa na kuwaweka katika bustani ya Eden. Ni bustani ya miti, ni bustani ya milima, ni bustani ya mabonde, ni bustani ya mito na maji na vyanzo mbalimbali vya hali nzuri ya hewa. Familia zetu zijipange kuwa ni vitaru pia vya kuotesha miti. Familia zetu zijipange, ikiwezekana hata kwa kila mtoto ndani ya familia aweze kupanda miti ndani ya familia, na hata katika familia kama wana eneo kubwa watenge eneo hata nusu eka waweze kuweka miti ya aina mbalimbali. Itawafanya wawe wadau wakubwa katika utunzaji wa mazingira. Tusipoyatunza mazingira, basi yenyewe yatatubomoa, na yakisha kutubomoa sio rahisi kuyarudisha katika hali ya uumbwaji. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kuwa na akili mpya, kuwa na nia mpya na kuwa na majadiliano mapya. Uhai unategemea vitu vingi, ni pamoja na mvua tulivu, upepo mtulivu. Tukiwa na mvua zinazochukua ardhi, zinazoangusha nyumba, uhai wetu uko katika tishio la kuisha kabisa. Lakini tukiyatunza mazingira kwa kuzuia mmomonyoko wa udongo, kwa kuzuia upepo mkali, tutakuwa tumetengeneza mazingira kuwa nyumba mama inayodumu kwa ajili ya kumtunza mwanadamu.
Shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Tutambue utakatifu wa uumbaji wote ambao ni ishara ya upendo kutoka kwa Mungu. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA kuitunza dunia ni nyumba yetu sote. Waamini tushiriki kikamilifu na maaskofu wetu wa nchi za AMECEA